Okay, leo nataka nizungumze nawe kuhusiana na hii fun fact. It's a fact ambayo ni very funny and unaweza ukashangaa. Straight niende hapa. Kwa mfano tuchukulie hii ndio dunia sasa. Sasa let's say sasa hivi mimi nipo hapa Tanzania. Niko hapa Tanzania. Nikitaka kwenda kwenye nchi ambazo zinapatikana kwenye mabara mengine nitatumia ima ndege au meli. Nitasafiri, nitakuja let's say mpaka hapa, nitatokezea labda tuchukulie hapa, sijui wapi hapa, Papua New Guinea. Unaona, nitatumia muda mrefu na ndege au na meli kufika hapa. Nimesafiri kutokea Tanzania kufika hapa Papua Guinea, au sio? Tunajua kwamba nitatumia siku nyingi kama tatu, sijui wiki, sijui mimi, lakini fact kwamba tutatumia zaidi ya siku moja mbili kufika kwa ndege au kwa meli kutokea Tanzania. Lakini kuna kitu kimoja ukizingatia hapo utagundua naweza nikaamua hapa, si hizi ni ardhi hizi, hii hapa, hii si ni ardhi tunajua. Let's say niko wapi mimi, tuchukulie niko Tanga au niko hapa hapa labda niko Dodoma let's say. Hii si ardhi, nikaamua hapa kuchimba shimo hii kwenye ardhi, nikachimba shimo hii, unaona? Nikichimba shimo litakuwa refu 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 refu, na nitaenda nitakutana na, nitamaliza earth crust let's say, nitamaliza earth crust, nitamaliza, nitafika kwenye zile mnasema mantle, nitafika kwenye core ambapo kuna high temperature. Nikichimba zaidi nikafika kwenye core, nitatoboa upande wa pili, nitakuja mpaka katikati humu mwa dunia na nini, alafu nina uwezo wa kutumia lile shimo kudondoka kutokea kule sasa, kutokezea hii nchi. Unaona lile shimo kama likiweza kufika, nikawa na vifaa vya kuweza kuhimili lile joto kali, nitatoboa, nitatokea upande wa pili mwa dunia ambapo nitaanguka kwenye hili shimo huku, unaona, nita moja kwa moja mpaka kwenye upande wa pili wa shimo langu ambalo litakuwa limeweza kutoboa upande wa pili. Sasa unajua utatumia muda gani kufika tena ukiruka kwenye hilo shimo? Utatumia dakika 40 peke yake kufika Papua New Guinea kutokea Tanzania, dakika 40. Na sio tu hapa, kokote utakapotoboa shimo, let's say nikitoboa shimo upande hapa ni baharini, sawa, it's okay, lakini kutokea upande wa pili nikiamua kuruka kwenye hilo shimo kutokea upande wa pili, let's say Nigeria whatever au Chad whatever, nitatumia dakika 40 kama ikiwa kuna hole ambalo limeanzia upande mmoja wa dunia likatoboa upande wa pili. Kumbuka ikiwa kama nitaweza kucontrol temperature ambazo ninaweza kukutana nazo pale katikati kwenye core. That is a fact and it's very fun. I know you have a lot to say about this. Please put that in a comment below. Thank you.